Wa Rama White TV, ndugu mpendwa mtazamaji wa Rama White TV, nipo hapa tena na mzee wa Kilinge. Bila shaka jana nilimtafuta, si simu, si kwenye kazi yake ya Kilinge, alikuwa hoi bin Tabani, si ndo mbizi alishindwa kupiga huko Zanzibar kurudi nyumbani. Kwanza ilikuwa tia maji tia maji, kama ndo ile wanasema mganga hoi, lakini jini katoka. Imedhihirisha alielemewa mzee Kilinge. Kikubwa ndugu mtazamaji wa Rama White ni kusubscribe na kulike hapo ili upate madini kwa mzee Kilinge. Nimekuja hapa wala sikuogopa, na jinsi alivyokuwa amenyong'onyea nampa hapa hapa. Mzee Kilinge, habari yako?
Safi, mambo vipi ndugu?
Vipi, heri kabisa?
Heri wa afya.
Umechoka mpaka leo, jana hoi eh?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhana kwa kutuwezesha uzima na kufika siku ya leo na kufanya ya kwetu na kupumua mpaka sasa hivi na make na kuwepo tunaongea mpaka sasa hivi, umenitafuta umenipata. Kuna wengine bado wako hospitali. Unaona bana, mimi Mwenyezi Mungu anijalia uzima, basi alhamdulillah, nashukuru ndugu yangu. Nilete habari.
Kwanza kabisa pole, maana nakupa pole, ulizidiwa. Faisali kao mjanja, ulisema si Pemba, si Unguja, si wapi huko unapajua, ulifika? Au ndo ile wanasema mganga jini katoka, lakini mganga yuko hoi. Ulielemewa wapi mzee Kilinge?
Na kwanza naweza nikasema jambo moja, mimi sikuelemewa, mimi sikuelemewa na mimi sielemewi, ila mwanadamu unapotafuta pesa na unapotafuta riziki, unapoishi duniani lazima mitihani ipo na misukosuko ipo. Mwenyezi Mungu na wakati anakupa ushupavu fulani, akuone wewe ukoje, akuone wewe una uvumilivu kiasi gani, akuone wewe una uimara kiasi gani. Mimi ni imara, nilisema katika ulimwengu wa mpira huu sasa hivi, Fei abebi chochote, nilisema iko kitu.
Mzee Kilinge, naona kama unajitetea kwanza.
Mwenye kutaka kujua, nisikilize, nisikilize basi.
Kama unajitetea
Si umeniuliza mimi? Wewe si umeongea wewe? Nilisema Fei abebi chochote, na nilisema achukui chochote, na nilisema atatoka kapa. Nilisema yule analana kutoka kwa wazazi.
unasema
Nilisema yule analana kutoka kwa wazazi.
una maana gani?
Unaelewa bana? Ehe, kwa sababu mzazi aliyokulea huwezi kumtusi, na mzazi aliyokutonoa wewe huwezi ukamtusi. Maana yake hata Mwenyezi Mungu, hata vitabu vinatueleza waheshimuni wazazi wenu. Unaona bana, eh? Waheshimuni na kuwatii, na waheshimuni wakubwa zenu, umeelewa, na kuwa wanyenyekevu, sijui unaelewa vizuri, na kuwasikivu. Sasa basi tunarudi katika upande wa Fei unaosemea, umeelewa eh? Upande wa Fei unaosemea, yeye hakuitii Yanga Afrika, hakuheshimu Yanga Afrika. Tatizo kigezo sio kuondoka, tatizo sio kwenda timu nyingine. Wameondoka wachezaji wengi, kaondoka Niyonzima pale, jezi akachomewa, lakini hakuna ishara yoyote mbaya Niyonzima aliweza kuwajibu da Yanga African Sports Club. Umeelewa? Aliondoka Morrison pale kwa mikiki na watu kulala wapi? Kulala TFF pale, usingizi siku tatu nzima, siku nne sijui. Watu wanakesha pale, wanakula pale, wanaamka pale, wana familia zao, wana majumba yao wameacha. Wakaenda Morrison akaenda Simba, lakini hakututusi Morrison, na sisi bado tukamwataki. Lakini yeye tulimwambia kwamba sasa hivi Morrison hachezi, anakijipa, sijui kufanyeje, sijui kufanyeje, umeelewa? Hayo ni maneno ya nini? Ya mashabiki kwa hasira. Unajua kila shabiki anaweza akakupa neno la hasira kwa sababu bado anakuhitaji. Anaweza akakupa neno shabiki, ukiona, yani kwenye mpira ukiona wanakupa maneno ya jaziba, wanajua bado walikuwa wanakuhitaji. Sijui unaelewa vizuri. Morrison alichofanya kuwajibu mashabiki kwa matusi, hakuwajibu mashabiki kwa kunyamazisha midomo, hakuingia kwenye media akaambia fulani mbaya. Umeelewa vizuri? Alichokifanya yeye, kachukua mpira baada ya kushinda, kuna mechi alifunga goli, akaweka mpira huku, akasema mimi nina lakini nacheza mpira. Sijui unaelewa vizuri. Ina maana alijibu tu akasema sawa, hayo maneno nasikia, lakini nyinyi ni wangu. Morrison karudi tena yapi? Yanga Afrika. Niyonzima karudi tena wapi? Yanga Afrika. Sijui unaelewa vizuri. Sasa basi huyu Fei kunyamazisha sisi na kuweka kufunga goli ya penalti na kutufanya hivi kimya, umeelewa vizuri? Kwanza ni mojawapo ni matusi makubwa, amake bora angefanya hivi tu, lakini kazingusha hivi, na maana mpaka mama yake mwenyewe aliyomzaa, aliyomtonoa mama yake mwenyewe vile kanyamazisha pale Fei.
Unasemaje mzee Kilinge hapo?
Hii tafsiri ya kwako tu ama tafsiri unaizo wapi?
Umeelewa vizuri? Tafasiri sio ya kwangu, ni akili na uwezo wa nani na mtazamo wa Fei na alichokifanya Fei. Mama yake kanyamazisha Karia, kanyamazisha yule waziri wa michezo Mwinjuma, kanyamazisha sijui nani, kanyamazisha kina Kidao amewanyamazisha, mpaka kina Tatu Malogo amewanyamazisha, waliomsaidia kwamba yeye abebe kombe amewanyamazisha wote. Unaelewa vizuri, kwa sababu kafanya hivi chwa, nyinyi wote mliokuwepo hapa kimya, kaeni kimya. Nyinyi wote mliokuwepo hapa adabu hamuna. Nyinyi wote mliokuwepo hapa wapuuzi wakubwa. Umeelewa vizuri? Kwa sababu kafanya mara tatu, kafanya mara tatu.
Ndio tafsiri yako hiyo.
Ninavyojua mimi mchezaji akifunga kama anataka kunyamazisha watu, si ndio mashabiki? Anaenda upande wa mashabiki au anasema umeelewa vizuri, mnaongeongea sana. Yaani mimi nimeshanyamazisheni. Lakini huyo alichokifanya kazingusha, yani kazingusha na maana wote mpaka mamake aliyomzaa. Sasa yeye haya ni malezi aliyopata kwa wazazi wake. Inawezekana huyu mtoto hajalelewa vizuri, baba na mama hawajalelea pamoja. Yaani mimi nina uhakika huo kabisa, hawajalelea pamoja huyu mtoto. Yaani kama ingekuwa kalelewa baba na mama, ninavyojua mimi wazazi anachokitaka sikakipata. Sikaenda Azam. Alivyoenda Azam, maana yake si yupo anacheza mpira, kalizika, anapiga mpira kapata magoli 19. Sijui unaelewa vizuri, na assist 7 sijui. Umeelewa vizuri eh? Na pesa sana anazipata. Sasa ya nini sasa? Matusi ya nini sasa? Mashabiki wewe huwezi kubishana nao, mashabiki ndo walivyo. Umeelewa vizuri eh? Ina maana kama angekuwa na walezi huyu na wazazi walioko bora huyu, mimi nina imani kabisa wazazi wake wako bora. Kama angekuwa na wazazi walioko bora, angaambia mwanangu usibishane na wachezaji mashabiki, wewe bishana na mguu wako, bishana na vitendo vyako. Riziki unapata, Mungu akujalie uwe hai na mzima, uweze kucheza, kuscore, kucheza mpira, ndio kinachokupa riziki. Hakuna acha mambo ya media media kujibishana na mashabiki, hautawaweza mpaka kiyama. Sijui unaelewa vizuri, hataweza mpaka kiyama. Kazomewa Santiago pale, kazomewa Santiago Bernabeu pale, kazomewa Ronaldo, ye nani? Ronaldo kazomewa pale Santiago pale Bernabeu, kazomewa buu na mashabiki wenyewe wale Real Madrid. Umeelewa vizuri? Kazomewa bale pale Real Madrid pale. Umeelewa vizuri? Sasa huyu Fei anachokifanya, ana wazazi waliokuwepo imara na utimamu na uhakika. Fei anachokifanya hana nyuma waliokuwepo wanemlea malezi yaliyokuwepo sawa sawa. Umeelewa vizuri? Unaona nani yule mwenzake? Na ndio maana hawa yani ni marafiki. Yule Mayele. Mayele Yanga imempa, yani imempa value fulani, yani imemuinua kubwa tu, yani imemuinua kweli kweli Yanga. Katika timu ambayo imemuinua ni Yanga. Hata Fei timu imemuinua ni Yanga. Mayele kaenda kule anataka kubishana na nani? Na mashabiki. Sijui umeelewa vizuri. Katulia sasa hivi. Ni kitu ambacho mashabiki huwezi kubishana nao. Wewe una focus vipi? Yaani utajibu wangapi mashabiki? Shabiki akikwambia wewe hujui, yani wewe kubali tu. Yaani shabiki akikwambia wewe huna lolote, wewe kubali tu. Shabiki akikwambia wewe sio bora bora fulani, wewe kubali tu. Umeelewa vizuri? Sasa yeye anachokifanya kaona aibu, kashindwa kuvaa medali. Unaelewa vizuri? Kwa sababu katukana viongozi, katukana wote kina Karia wapumbavu watu walioenda pale. Wote kazibisha mdomo. Kina waziri pale, yuko makamu wa rais pale. Kwa sababu mimi ninasema hivyo, yule akuchagua mshabiki wa Yanga. Umeelewa vizuri? Ina maana mpaka Kikwete si shabiki wa Yanga. Nakuuliza wewe, Kikwete si shabiki wa Yanga? Si mwanachama wa Yanga? Ina maana haya Kikwete amfanye hivi rais mstaafu. Amfanye hivi kimya, mnaongeongea sana kwa sababu ukisema sawa, tunaenda katika tafasiri unavyotaka wewe. Ukisema ni mashabiki wote wa Yanga, Kikwete unamtoa. Nakuuliza mwandishi, Kikwete unamtoa?
Ni umo katika ushabiki na wanachama Yanga.
Yumo eh? Ah, sasa kama yumo ina maana na yeye naye kimya, si ndio? Haya, Mwigulu Nchemba unamtoa?
Huwezi kumtoa.
Si ndio? Sasa ina maana Mwigulu Nchemba yeye kuondoka kwa Faisal pale kwani kapenda?
Kwa hiyo sasa mzee wa Kilinge, kutokuvaa medali ni aibu kwa sababu wavaisha medali ndo kawatukana.
Ah, ile kwanza kaona aibu. Kwanza kaona aibu, naweza ikasema kaona aibu, ni mpuuzi, ni mpumbavu kwa sababu katukana. Unajua Wazanzibari ifike sehemu wajirekebishe, wasiwe na nongwa. Wazanzibari mimi ninakwambia kitu kimoja ujue, Sentemu ana nongwa. Umeelewa vizuri? Nongwa hizo wanao kwa sababu yani ninakwambia kabisa.
Na pale sasa alikuwa uwanja wa nyumbani ndo angeonyesha.
Umeelewa vizuri? Ndio, nongwa kwa sababu kwanza angeonyesha nidhamu, angeonyesha utulivu, kaenda kupiga penati, kapata, angeonyesha utulivu, asubiri, ashangilie nini? Ashangilie kombe. Umeelewa vizuri? Lakini hajavaa medali, kaona aibu. Kaona aibu kitendo alichokifanya pale. Haya, kanyamazisha Karia. Karia ndio alikuwa anavesha medali.
Ndio anaenda kumvesha na kwaje. Ndio maana nakwambia angalia huyu mpumbavu, kwa sababu anapenda watu wandazimu alafu wanakuja kumvua nguo. Umeelewa vizuri? Yeye anajifanya anakumbatia watu, alafu anakuja kumvua nguo. Kwa maana yake yeye katukana viongozi wa TFF, katukana wote, katukana walioenda pale uwanja wa Amani siku ile. Umeelewa vizuri? Kwa sababu kajumlisha wote mliokuja hapa, wewe tu kaeni kimya. Umeelewa vizuri? Maana yake sasa imekuja kitu kimoja, akashindwa kwenda kuvaa pale medali kwa sababu yeye kaona aibu, kaondoka. Wamemkuta nyumbani kwake huko. Umeelewa vizuri? Kama mtu bora, kama mpumbavu mpumbavu, yani mtu mjinga mjinga. Umeelewa vizuri? Sasa mimi narudi katika pointi, katika vitu vyote ambao umeniuliza nimekuelezea vizuri katika hiyo swala la kwanza la Fei. Narudi katika pointi, mtu atafute klipu zangu nyuma. Nilisema apate ufungaji bora, nakumbuka nilisema hata idondoke kiama apate ufungaji bora, labda Mungu mwenyewe alete gharika kweli kweli, lakini kwa akili ya kibinadamu tu apate ufungaji bora huko anakoenda.
Nilishakukiri hiyo. Hapo mimi nakupa maua yako mzee Kilinge.
Anakoenda kwa Kizimkazi, mizimu yake anayoomba, anapoingia pale, ile mizimu sisi tunaijua. Sasa tutashindana mizimu ya kusini na mizimu ya kwake yeye Kizimkazi. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Sehemu ya kwanza kufika Waarabu, sehemu ya kwanza mimi nataka nikwambie ujue. Sasa yeye kawa jivunia kule nuni, sehemu ya kwanza ni kusini. Umeelewa vizuri? Yaani kusini. Wapi? Kilwa. Kilwa yote ni ilikuwepo ni moja. Yaani ukichanga, yani ile Kilwa, Lindi, Mtwara. Umeelewa vizuri? Yote ilikuwepo moja ile. Ina maana Mikindani yote ile na Mtwara ilikuwepo moja. Yaani hakuwepo mikoa kipindi hiko. Yaani ilikuwepo kanda fulani au sehemu fulani. Umeelewa vizuri? Ina maana kanda kusini yote ile ilikuwepo ile. Ndio walivyoanza kufika Waarabu, ndio maana kuwepo na pesa ya kwake. Yaani sehemu ya kwanza nchi kuwa na pesa ya kwake ni Kilwa. Umeelewa vizuri? Sasa kama ninakwambia iko kitu ambacho ninachokuambia, dini kwanza imeanza kule, vitabu vimeanza kule, kila kitu ndio vikaanza kusambaa. Angalia pale, ukitaka nenda Kilwa, angalia misikiti ya Kilwa huko yote. Umeelewa vizuri? Ina karne miaka ngapi, karne ngapi? Alafu unaenda pale Zanzibar, kaangalie misikiti yao ina karne ngapi, alafu utakuja kupata jibu. Angalia ambao kitu ambacho pale, umeelewa, masharifu pale Zanzibar, kaangalie pale masharifu wako wangapi, na mpaka leo makaburi ya masharifu yapo na masharifu wapo. Sasa labda ndugu mwandishi unasemaje?
Hapo nimekupa maua yako. Kikubwa mtazamaji wa Rama White TV ni kusubscribe ili uweze kuendelea kupata madini kutoka kwa mzee Kilinge. Asanteni sana.